Hivi sasa natoa fursa hii kwa mwenyekiti wangu wa kitaifa Alhaj Sheikh Juma Ngao hafidhahullahu taala umruhu, tuko naye hapa, atuongoze katika mambo mengine ambayo yako katika majukumu yake. Falyatafadhal.
Asante ndugu yangu Vice Chairman Sheikh Abubakar Amin Al-Alawi. Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Salatu wassalam ala nabiyina Muhammad alayhi salatu wassalam. Amma ba'd. Yaqulu ta'ala: wa idh qala rabbuka lil malaika inni ja'ilun fil ardi khalifa. Maneno haya nyote mwayajua, ni marefu sana, lakini Allah alipokuwa hajatuleta sisi hapa, mbali na kuwa yeye anaweza kila jambo bila kushauri kiumbe chochote, Allah hakumleta binadamu hapa ambaye ni sisi, ila jambo la kwanza alifanya shura na malaika mwanzo kabisa, na yana sifa innahu ala kulli shay'in qadir. Lakini akata malaika akamwambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, mimi nitapeleka katika ulimwengu kiongozi. Wale malaika wakamuuliza swali, wakasema atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nukaddisu lak. Allah akamwambia inni alam ma la ta'lamun. Hii ni shura Allah na malaika. Allah ana sifa wa huwa ala kulli shay'in qadir, aweza fanya lolote, lakini akaita malaika awafanyia shura. Sasa ili kudhihirisha kwamba Allah anajua zaidi ya malaika na anajua zaidi ya fikira zao, akaleta mtihani katika ile shura. Nasema wa'allama Adama al-asma kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Wa'allama Adama, akamwelimisha Adam al-asma, majina, kullaha, ya kila kitu. Hii mfani, hii ndege, hii kompyuta, hii ni hivi. Thumma, kisha akatoa mtihani, aradahum ala almalaika, akadhihirisha vitu vile mbele ya malaika. Faqala, akasema ambiuni biasma'i haulai in kuntum sadiqin. Semeni. Malaika ikawa hawana elimu hiyo. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sasa ikiwa Allah ambaye anasifu wa huwa ala kulli shay'in qadir, lakini hafanyi mambo mpaka afanye shura, je, mimi na wewe ambaye hatuna sifu ya huwa ala kulli shay'in qadir, si zaidi kufanya shura? Basi ndio tukaunda baraza la Kemnak, baraza kuu la shura, liko na upinzani mkubwa sana, lakini leo huu ni mwaka wa 12 tangu tuliunde, leo tumefika daraja hii. Tuweza ambia serikali listi ya makadhi hii hatuitaki, simamisha, ikasimamisha. Ambia serikali bodi ya Lamu hakuna Mbajuni, weka Mbajuni, serikali ikasikiza, kawekwa Mbajuni, Mheshimiwa Hashim. Tuweza ambia serikali waizi watende, wachunguzeni, wakachunguzwa kweli.
Tuweza ambia serikali hapa wakfu hii akti ni mbovu, yatakabadilishwa, unda taasisi ya kubadilisha hii wakfu na sheria zake. Serikali ikasikia, ikataka majina KEMNAC, tukapeleka ikabadilishwa, ikaenda bunge, tukasukuma ikapita. Na mliosikia yote hapa ni hili baraza la shura hili. Lakini huko nje ukisikiza yasema huko Juma Ngao hakusoma, hakwenda madarasa, hakwenda shule, ni mnafiki, agonya Waislamu, si shekhe, etc. Lakini mimi hainifanyi nisile wale wangu wanazi na samaki hao. Nishakuwa sugu. Na lengo la mimi kuwa sugu na kustahamili matusi mpaka leo kufika hapa ni kwa sababu Allah kwanza aliniunganisha na wale nilipokuwa mdogo. Nilikuwa mwalimu mimi kule kwa nyumbani Miritini kule Jomvu. Shekhe langu wengine wamjua, alikufa sasa, Sharif Said Omar Muhammad Qasib al-Ba'lawi. Ndiye shekhe langu, miaka 17 nasoma kwake pale Jomvu. Madarasa yangu kwa Jomvu Gamani shekhe la Miritini. Nilikuwa khatibu, ni imamu, mwalimu wa chuo, wanafunzi nao tele. Nikafuatwa kule wana Allah. Akaja mtu kutoka Sakina, ustadhi wewe ni ustadhi, na kutaka uje Sakina kule kwa baraza la maimamu, tunataka Changamwe ije. Nikaja pale Sakina, ndio namuona Idris ni huyu. Siku hiyo Sheikh Ali Shenka kamjulia pale, kina Sheikh Ali Kidala na wengineo. Kamba wewe utakuwa mwenyekiti wa Miritini Ward wa CIPK. Tukaianzisha pale na Sheikh Marembanda. Nikafanya kazi na wale wazee, nikawaona walivyokuwa korofi mpaka nikaresign. Ningekupa hesabu ya zile dola za Marekani zilizokuwa nikitumwa mimi na marehemu Omar Salimi, kwa sababu ni wadogo pale, in the name of Islam, na hazifiki, wewe utabaki mdomo wazi. Tulipoanza ku question mbona ni hivi, nikuwa mbaya, nikatolewa CIPK. Na ule imamu wa msikiti wa Wazoni ule akaandikia barua, huna nidhamu, akanitoa. Lakini hata kujua hizo senti zinazoingia hapa za maimamu mbona hatuwapi? Nikawa mimi ni mbaya sana. Basi na mimi nitakwenda siku zote nikihubiri pale Mwembe Tayari ya Biblia na Qur'an. Nikasi nikaenda pale Mwembe Tayari nitasema haya maneno. Basi before ifike Ijumaa, msikiti wa Liwatoni, msikiti wa Mbaruku na msikiti wa Toba na Sakina. Ilikuwa Juma Ngao ni mnafiki, msimsikize, si shekhe, si ustadhi, hakusa. Ili shida ni hiyo, kule hizi pesa zaenda wapi? So nikabatizwa misikiti minne unafiki: Sakina, Liwatoni, Toba na Mbaruku. So Waislamu wakapata wrong information of Juma Ngao before hata niende kwao, na wakashika kama magnet. Lakini mimi sikuwa baika. Sheikh alikuwa Jaffa siku ile Sharifu, akaniambia tulia mwanangu, watu wa Mombasa nawajua, wewe endelea. Mnire Mazuri akaniita mwanangu kutoka huko, wanawajua hao kina Shibia, wanawajua hao. Njoo SUPKEM. Kama tafuta wenzako Mombasa hapa, lete tufanye election. Nikachukua jamaa zangu hao kutoka Tana River, kutoka Kwale. Unajua hao misikiti mingi sisi ndio wenye kuadhini na kuswalisha. So tulikuwa na timu kubwa sana misikitini. Maimamu wenye kuadhini kwa chukua wote. Nikachagua mwenyekiti wa SUPKEM Mombasa. Miaka 8. Amira akaniambia sasa mwanangu, sema utakalo SUPKEM. Achana na hawa watu wa CIPK. Kwa nazungumza kwa maredio, kwa magazeti, wakaandika barua kwa vyombo vyote vya habari Mombasa kwamba Juma Ngao akizungumza msiandike si shekhe na hajui Uislamu. Ile CIPK. Kana bako kwa nani news editor Nairobi. Wakasema hapana, media ni independent, akizungumza utaandika. Ngakasuka miaka 8 SUPKEM hapa. Ikawa rais anapokuja anafanya mipango, anapeleka mashehe Ikulu pale na memorandum. Ndugu yangu Istanbul na Shekhe Msalam Ngitende, Shekhe Banda na mashehe wengi mbalimbali. Tukapigania mambo ya Waislamu kwa serikali ya Kibaki. Ikaja ndizi na chungwa, hawa wenzangu wakaenda chungwa, mimi nikabaki ndizi. Tukaangushwa, nikachaguliwa mkurugenzi wa NACADA. Kaamba sasa Juma Ngao ni shekhe wa serikali na ni rafiki ya serikali, anasimama na sisi. Wakachukua delegation kwenda kwa Michuki kwamba huyu NACADA mtoeni, si shekhe na hakusoma, hatumtambui. Akaambua NACADA si msikiti, rudini huko. Nikabaki NACADA miaka 9. Huko niko Supreme Council of Kenya Muslims. Kule SUPKEM nako nilikuwa nakaa kwa NEC. Sasa nikataka kujua zile senti za haji zile zaendapi. Nilipoulizwa swali hilo kwa NEC, Pesa za haji zaendapi? Sharifu Hussein alisimama akaniambia, wewe ni mkutano wako wa mwisho uje tena hapa. Naam, naam, ulikuwa mwisho kweli. Nikafanywa fitna, kakusanywa members wangu wa mkoa, mimi sina pesa, ilikuwa mwalimu wa chuoni, mshahara wangu shilingi 600 pale Miritini. Kusanywa members wa SUPKEM, wakaleta holi pale Kumbar, wakapiga vote of no confidence, Juma ngapi mtaka tena SUPKEM, nikatolewa. Kisa nataka kujua pesa za mahujaji zaendapi? Ikra FM yatoa pesa nyingi, zaendapi? Nairobi Academy ni ya Waislamu, Marago Academy ni ya Waislamu, ni SUPKEM zile, zizi senti zaendapi? SUPKEM nikatolewa, na nikapewa jina mnafiki, sio kusoma, sijui dini, sijui secular, etc. Mimi sikufa moyo. Niliona ule Uislamu maslahi kule juu, SUPKEM nakaa nao, Sepeke nakaa nao, na wajua kama shilingi ya Daniel Arap Moi. Ndio nilipounda hii KEMNAC, hata wakisema jambo hasiwahisi kitu, kwa sababu najua udhaifu wao uko wapi. Hasa shida niliyoiona mimi ni kwamba mashirika mengi ya dini yenye kutukana wengine wakifanya kheri hawana suluhisho ya matatizo yanayokumba Waislamu, hawana. Na wakisema serikali, si serikali. Serikali ukiambia sikia, na mengi mshatajiwa hapa. Serikali ukiambia na heshima yasikia, na tumeimbia na serikali na yasikia. Hata huu mkutano wa leo rais haujua huu. Ile summit ya siku zile Sheikh Hussein ukaja na Sharifu, ile memorandum ndio imezaa hii. Tuliandika pale toka na mufti, sio? Kile memorandum tumpa go ahead na serikali. So ukichagua mufti hapa, serikali ya kutambua, si mchezo, serikali yasikia. Tulipeleka memorandum, nashukuru Sharifu alikuja siku hiyo, Sheikh Hussein alikuweko, Mzee Hafidh Juma alikuweko kwa summit hiyo, nani mwingine, Mzee Zubeir alikuweko na wengi. Tukasema wakfu ya act ipitishwe bunge. Waislamu kufilisika ovyo ovyo mitihani hatutaki. Na tutaweka ofisi ya mufti, tushajibiwa, we can go ahead. Na mkuu wa mkoa Ntumo yaja hapa kupiga rubber stamp hii. Na majina haya yatakwenda kwake, ende kwa serikali. Na mwongozo tumeweka hapa vizuri, tutawapatia copies. Lakini ukiwa na kosa rekebisha. Alkamalu lillahi. Hapa tutakupa hiyo kasome, ukiwa na kitu kimpungua hapa weka, kinzidi punguza, hakipo weka. Kwa sababu hii taasisi ya leo hii ni ya kwanza Kenya na inakwenda kwa serikali, na tutafanya kazi na serikali na ofisi ya kadhi mkuu. Lazima tulinde Chief Kadhi na ofisi yake, kwa sababu ile ofisi ni yetu. Na hata kama yeye Chief Kadhi humtaki, heshimu ile ofisi, iko kwenye katiba. So hakuna jambo mufti watafanya wamwache Chief Kadhi nje, hiyo hatukubali. Ile ni ofisi tumepigania kwa katiba ikatowekwa, lakini leo haiheshimiwi. Sasa hii ya leo tunachagua hapa mamufti ni interim kwa miezi 6. Mimi nimeona wengi wana papers kubwa kubwa. Nilipokuwa niko nafanya kazi na serikali na kada, nikifanya interview, mtu akuletea papers nzuri sana, mpe kazi hajui. Ndio waambia wa members wangu, mtu akija KEMNAC akakwambia ana PhD usimwogope, mwache awe member. Awe na PhD 3, wewe mwache awe member. Alafu mpe kazi. Alafu muangalie PhD si karatasi, PhD kwa hapo bwana. Si karatasi, no. Mimi nina vyeti chungu nzima vya kiusomi. Nina cheti cha Kenyatta University. Sikusoma Uganda mimi. Nilisoma hapa Coast Girls University kwa hapa Kenyatta. Nasoma pale na huyu tulikuwa pamoja umo tulikuwa tunapo. Kabla kamini yangu pale Bachelor of Education and Arts. Nikaenda TP na nikawa mwalimu Shanzu. I am well equipped in terms of education. Secular, I can do it. Religion, I can do it, but I take low profile. Sometime I meet with some scholars from here who are saying Juma Ngao's ABCD. Sometimes we meet in the big conferences. They keep mum full day because they have what we call communication barrier. They cannot communicate in English language. They cannot speak English language. And they are so arrogant.
Sometimes they say, do not study English language because that language is for the kuffar. But remember, in London there are Muslims. If you are a scholar, you cannot communicate in other languages. And then you get the opportunity to go to London, for example, or Germany or America. How will you do da'wah if you cannot understand their language? So all languages belongs to Muslims. Ya ayuha nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu. Taarafu hata kwa lugha ni kujuana. Huyu ni Mjaluo, huyu ni Mkamba, huyu ni Mjerumani, huyu ni Mzungu. Sio kusema Kizungu ni ukafiri. Sasa kama atakwenda London kuna mzungu atakusilimu, utazungumza naye vipi? Kiduruma, kichakoto Kinango. Hakijui Kiduruma. Mambo haya bayo anaanza usilimu, hasikii Kiduruma. Au analeta kile cha hamu mwenyechu. Mwambie hii hao ndio ngosilimisha hapa. Hajui. Sharif. Hasa kasumba hizi za kudharau watu. Naangalia mtu huyo atoka Kinango, huyo atoka Magunyani, huyu andele mgani, huyu Mgunya, huyu hana lolote tangu leo. No, hiyo kwa Kemnaka hatuitaki. Twasema sisi sote ni viongozi na haki za uongozi tumpewa kwa jamu takthir na kwa mufrad. Mimi na haki katika Uislamu, bona haki. Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Anatuambia Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia man raa minkum munkaran, man, yoyote katika Waislamu, yoyote, hakuna rangi hapa. Man, mimi si msomi mwajua, lakini najaribu. Man, yoyote, raa, atakayeona, minkum, miongoni mwenyewe Waislamu, munkaran, jambo ovu. Hakusema aende Supkem akombe ruhusa, au aende Kemnak au kwa Chief Kadhi. Ametoa amri Mtume, fal yughayyiruhu biyadihi. Halafu na kama hawezi kuzuia kwa mkono, fabilisanihi, zungumza, ita media, hili stia makadhi mfeki, simamisha, isimamishwe bilisani. Bwana basi kusoma, kwani kusema huu uzinifu ni haramu mpaka na PhD? Kusema Waislamu hawajiriwi kazi na serikali mpaka na PhD, mpaka nasoma Madina. Kusema Waislamu Ramadhani polisi wasihangaisha mpaka nimesoma Madina au naswalisha, ndio niseme kwa serikali Waislamu mpaka naswalisha. So there are people with the low capacity of reasoning. Alafu anasema si ndio viongozi wa dini? Sawa, sikupingi, lakini reasoning yako iko low. Kuamrisha mema na kuzuia maovu si lazima uwe unasoma Madina au unasoma Cairo Azhar Sharif au unasoma Mdurumani kule Sudani au unasoma Malaysia ama Uturuki. Kuamrisha mema hata yule mtu mwenye elimu ya chini kabisa, Mtume akamruhusu akamwambia balighu anni walau ayatan, wajua wala takrabu zina peke yake. Nenda kila mji sema wala takrabu zina, zina ni haramu. The lowest level of education ni aya moja katika Uislamu, naomba uzungumze. Wanaambia zungumza kama nani wewe? Ule kwale Muislamu ule aruhusu nani? Na Mtume na Qur'ani. Sasa watu sampuli hii ndio sikadhi nao. Mnaka ni reasoning zao ni finyu. Halafu walazimisha waheshimiwe kwa lazima. Heshima si lazima bwana, fanya mema utaheshimiwa, si lazima ulazimishe watu bwana. Hasa ukiwa hapa wewe. Napenda ni utahadharishe. Sisi Kemnaka hatuogopi mtu, tuheshimu watu. Na heshimu ule Sharifu, na mheshimu Izudin, na mheshimu babangu, na mheshimu mzee Zuberi, na mheshimu mzee Hafidh, na mheshimu Chaman, kwa sababu laisa minna. Si katika sisi ambaye heshimu mdogo wake wala mkubwa wake. Sasa huyo azungumze, mwambie mparo swani Uislamu toa aya swani. Aya mbili tatu wewe ndio hujifanya shekha. Ni mambo ya baligu ana lo aya. Sasa kama aya tatu si bora basi. Ikiwa aya moja ruhusa kwenda nao, je tatu? Si basi ni zaidi wewe nayo. Kwa hivyo kama wewe ni muoga, maana kuna mashekhe wengine hapo uogopa mashekhe wengine hapa. Antambuaje na fulani? Sema utambuaje na Allah? Tambuaje na Rasul siku ya Kiyama? Si fulani akimiona hapa nitambuaje Yesu binadamu tu analipa akopi oxygen.
Kwa hiyo sisi ndio makhalifa sisi. Tutaweka hii ofisi ambayo serikali inaikubali ofisi hii, na tunataka tushirikiane sisi makabila yote, huyu atoka Kisumu, huyu atoka Kambani, huyu atoka wapi, unaona amejazana hapa, wengine wako njiani wanakuja. Kuna wanaotoka Northeastern wako njiani wanakuja mpaka sasa, Mandera wanakuja hapa. Tumealika 47 muftis na 8 muftis wa regions. Sasa kama wewe hukutosheka na hii paka aya ameanzisha fulani, unajua kuna ugonjwa mwingine pia, kaanzisha nani? Ah, wewe tunamjua. Haba sio ambaye hujulikani sianzishe yako. Si mimi najua. Wewe ambaye hujulikani sianzishe. Kwa hivyo ndugu zangu, lengo la hii ofisi ni kuleta umoja wa Kiislamu, na hatutaingilia shirika la mtu sisi. Hatuko hapa kubomoa shirika lingine, la. Lakini tunasisitiza zama za kuzozana na pet issues zinkwisha. Leo Uislamu uliingia hapa karne ya kwanza hapa. Walipotokea Ethiopia, kama sikosei, wale maswahaba walikuja mpaka Lamu Kismayo. Swali wale maswahaba Sheikh nani? Badi. Wengine wakaja kule Kismayo wakaingia Lamu, wengine wakabaki kule wakaenda zao Maka, wakaenda zao Madina. Na hijra ya kwanza ni Ethiopia, si Madina. Sasa ikiwa leo Uislamu ambao una miaka mingi hapa, Ukristo uliingia 1846 na Dr. Krapf, wakajenga shule pale na ile ya Krapf 1846. Leo ukienda hapa cathedral hii iliyoko hapa Ambalal ya Catholic ina kanisa kubwa linkala karibu eka 50, alafu lina karibu eka 100. Ni wakfu wa kanisa. Kule mbele kuna ukumbusho Anglican una karibu eka 100 ambao ni wakfu wa kanisa, na kila kanisa lina parcels of land. Angalia misikiti yetu iliyokuja mwanzo kwa Wakristo wajaja, ardhi iko. Na angalia msikiti Mandhiri una eka ngapi? Shibu una eka ngapi? Afadhali Baluchi una kidogo kijisehemu na Mbaruku. Lakini angalia msikiti yetu hapa, huu hapa, huu hapa una eka ngapi? Konzo una eka ngapi? Misikiti, uchenga msikiti hauna plot. Wenzetu na kanisa na eka 200 wajenga shule. Hiyo university, naomba hii ni ya kanisa. Wanachukua parcels and parcels of land. Sisi nkuzozana, ukiamka Juma Ngao, lunch Juma Ngao, dinner Juma Ngao, kila siku Juma Ngao. My friend, kuna mambo ya kuzungumza muhimu kuliko mimi. Mimi nitakufulia mbali zangu zikifika. Lakini wewe wafanya nini? Misikiti haina ardhi. Tunkwandamia kwa serikali ipe title deeds. Tukaamrishwa, tukatangaza Waislamu, sasa kama una msikiti njoo upate title deed, hatuuchukui. Apply, tutapeleka Ministry of Lands upewe kibali, kwa sababu in future usije ukagrabiwa. Wakaenda hao mabaraza mengine kwa misikiti yote. Msikubali kusajili misikiti yenu. Juma Ngao wadanganya, atanyang'anya misikiti yenu. Kifika msikiti, wao wamekwenda maofisa wangu huko. Kifika nani ameanza Juma Ngao, achana huyo mtu, sisi tunamjua huyo. Haya basi, nyabo hamjulikani, simfanye. Hasa kila lifanywalo na Kemnak, anayepiga vita si nani Muslim. Anayepiga vita juhudi za Kiislamu ni sisi wenyewe kwa wenyewe. Mfano mzuri ule mufti wetu wa mkoa wa Sheikh Izzuddin. Shibu ya miaka 10 iliyopita na Shibu ya leo sawa? Kila mtu kipawa chake bwana. Yule amegeuza Shibu ni taasisi ya education. Ile Shibu. Huu Sheikh wangu Badi aslimisha watu akiwasomesha. Na kila mmoja akisimama hapa ana juhudi ambayo yaifanya. Sasa nikuulize, wafanya kama nani? Tuzindukeni jamani. Rangi yako, kabila yako is nothing. Ingelikuwa rangi na kabila yapeleka mtu peponi au yakupa sharafu, basi Abu Jahal asingeenda motoni. Maana yake Mwarabu tena Mkuraishi hawamshinda wewe, yuko jahannam. Abu Lahab zinshuka aya akiwa hai, tabbat yada abi lahab wa tabba Ma aghna anhu maluhu wa ma kasaba sayasula naran dhata lahabin, tena wa mraatuhu, na mke wake. Na yule ujiwe ni mjomba wake Mtume, si ndio? Yaya wa kwanza wa Mtume alikuwa apelekwa na yule Fakhari, mjukuu mjombangu huyu, ami yake. Lakini uami wake, ukureshi wake na rangi yake nyeupe kushinda zetu hapa, yuko wapi? Yuko Jahannam. Sasa kama wewe bado una ujahilia huo wa kuona rangi yako ndiyo dini, my friend, basi Bilal angeenda motoni, maana yake mweusi kuliko mimi. Ingekuwa Jahannam Bilal, maana rangi yake mimi mweupe mimi. Bilal bin Rabah radhiallahu anhu. Kwa hivyo zikasumba za rangi rangi, kujifaharisha, sijui mimi nizaliwa mji fulani, mji fulani, mji fulani, hazikupeleki janna hizo. Moto ni wa yule ambaye amkufuru Mungu na mtume, hata kama ni nani?
Sayyid al-Quraishi,
Sayyid al-Quraishi. Na pepo ni ya yule ambaye amini Mungu na mtume, hata kama ni nani?
Abid al-Habashi.
Ni Muethiopia, tena mweusi, tena mtumwa. Kwa ndio Uislamu. Ndio siwasikizi mimi, Juma Ngao zungumza kama nani? Mimi sina habari. Najua Msomali ndugu yangu, Mbajuni ndugu yangu, Mkamba ndugu yangu, Mjaluo ndugu yangu, Mzungu ndugu yangu, Mbara wa Chongo na Mbingwa Saba yuko pale pia ndugu yangu, babangu pale ndugu yangu. Hivi tukiwa na hili gurudumu hilo kuona kwamba sisi ni ndugu, si rangi na kabila yako na elimu yako. Hii ofisi ya Kemnak na ya Mufti tutakwenda mbali. Hawatuwezi hawa, hawatuwezi hata kwanza waoge. Na wenyewe wakushakuwa wazee. Wao mwana na magoti. Sisi ndio ngangari hapa. Hizo dini sisi ndio vijana hapa. Tupeleke gurudumu la Uislamu mbele. Kwanza Rasuli akasema shabab, sisi tuwe mbele. Una rangi yako wewe. Ukikatwa hapa damu yako si nyeupe, nyekundu kama yangu. Na ukitaka wewe ni kitu kimoja. Wape maharagwe na chapati sisi sote hapa. Weka mzungu, Mjerumani, weka Mwarabu, weka Mijikenda, weka Mbajuni, wape chapati na maharagwe. Asubuhi before chooni wende waambie wajifunike blanketi, kila mtu ashute. Yule ambaye afungie blanketi lake na macho yake na marashi, maana yake ana rangi nyingine, wewe utajua si binadamu. Tunanuka sote hapa. Ni binadamu. Kwa hivyo ndugu zangu, kila mmoja hapa na kasoro zake. Mimi nina zangu, wewe una zako, mamako ana zake, babako ana zake. Tusiangaliane kasoro zetu, sisi si kamili kama lillahi. Tuangalie Qur'ani na hadithi yatuambia nini. Tuwe ni pamoja, tupiganie jihadi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuangalieni hilo. Mimi nikifa leo atakuja mwingine hapa. Tuko pamoja ndugu zangu? Tuko pamoja. Ndio nikamwambia Vice Chairman na nani, kama unataka mufti wa Kalenjin tafuta Muislamu Mkalenjin. Wapi Koriri? Yo amekuja Koriri? Hajaingia. Mufti wa Rift Valley ni Hassan Koriri. Ukienda Lamu Sharifu, kija mkoani Bunu, ukienda huku Kisumu kuna huyo Ouma. Twataka ile waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu ionekane kwa hii Kemnak. Kuna director wangu education huyo mzee huyo ni Mkamba huyo, mwana mweto. Simama.
Bismillah.
Wa tinde.
Nesa.
Mwazo vyo.
Vilandu Makueni ba.
Akalanze ba akalanze. Hii ndio ile taarafu. Haya mtu wa Shirazi simama. Mkwiro kule.
Uijui lugha yangu
Hebu zungumza kusikie.
Hakuna
Ka. Haya ka. Wewe mbara simama chongo bwana, unaona mbingu wa saba. Huyu mzee wangu huyu. Unakwenda ngambire. Ningambire. Sasa ona Uislamu litaarafu. Ndugu zangu, nikizungumza sana hapa nitaendelea sana, lakini sasa nataka nitoe mwongozo. Wajijua ni mufti wapi, tushakwambia kutoka before huja hapa. So mkuu wa mkoa akija hapo kisimama, jieleze ni mufti wa wapi. Alafu tutakupa mufti kwa ishara hapa. Jina lako utakuja hapa mbele, tutakutia kishale begani.
Urudi ukakae. Wale zile za green ziko. Wale wa mikoa kashida zao ni za green, na wale wa wilaya kashida zao ni za black and white, Arafat zile. Tutafanya demonstration hapa. Alhikmatu dalatul mu'min aina ma wajadaha. Basi ni hivyo tu, demonstration kidogo hiyo. Sikusoma lakini najaribu tu. Ushaelewa? Kwa hivyo ndugu zanguni, tuweni na umoja. Usiangalie nani kasema, angalia nini kasemwa. Siku zote wewe usiangalie nani kasema. Aweza kuwa mdogo wako ulimsomesha wewe au nkiwete haswa. Usiangalie nani kasema siku zote, angalia nini kasemwa. Mtume asema chukua hekima hata kama mwenda wazimu.